Yes, mambo vipi ndugu mpenzi msikilizaji na mpenzi wa Somba D TV. Kama kawaida yetu, hii ni Somba D TV na mimi naitwa Somba D. Watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Kama kawaida, wazee wa michezo pia na uchambuzi ule ambao wa kina kabisa. Leo kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea katika viwanja vyetu vya hapa hapa Tanzania. Tutakuwa na mambo mengi sana. Hali ya yote tuweze kupata taarifa zile ambazo au vichwa vya habari ambavyo leo tunaweza kuvizungumzia. Naitwa na Somba D, Bwana Shunda.
Naam.
Kwenye michezo leo kuna nini?
Kubwa leo ni matokeo ambayo Dar es Salaam Yanga Afrika ameyapata katika mechi ambayo imechezeka kule katika mji wa Songea. Amefanikiwa kushinda goli 2-0 dhidi ya KMC. Hiyo ni taarifa kutoka kule mjini Songea. Lakini pia kuna taarifa mbili, moja kutoka Simba Sports Club kuhusiana na taarifa ambayo inazungumzia mkutano mkuu wa mwaka wa 2021 wa klabu ya Simba. Lakini pia kuna taarifa inayoelezea viingilio vya mechi kati ya Simba na Galaxy. Lakini vile vile tuna taarifa nyingine ya tanzia, mchezaji Paul Godfrey amefiwa na baba yake mzazi. Kwa hiyo wa inna lillahi rajiun.
Okay, Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeah.
Wakristo wanasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Okay. Yeah. Ami.
Lakini pia tutakuwa na taarifa nyingine kutoka anga za kimataifa, taarifa inahusiana na mchezaji Neymar.
Swala la kustaafu soka, eh?
Naam.
Hivi huyu mwamba ana umri wa miaka mingapi labda wewe unavyoona? Lakini kama namuona na mvimvi hivi kidogo.
Si huwezi kumlinganisha na Cristiano Ronaldo ama Messi kwa sababu wao ni wakubwa zaidi yake, lakini all in all kila mtu anakuwa na maamuzi yake.
Maamuzi yake.
Naam.
Na kuna video clip ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii kwamba akiwapungia mikono ya kwaheri mashabiki wake. Pia tutakuwa na rais kucheza soka.
Huu ni Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa. Amecheza soka na amefanikiwa kufunga bao japo kwa njia ya penalty, lakini ilikuwa ni mechi ya hisani, mechi ya masuala ya kijamii kwa lengo la kukusanya fedha kwa ajili ya kuipa nguvu foundation ya hospitali katika jiji la Paris.
Okay. Kwa upande wangu mimi naona hii ni kama ni kitu cha historia kidogo, kwa sababu tangu niweze kupata akili yangu na ufahamu sikumbuki kama labda kuna rais ambaye aliwahi kufanya kitu kama hicho, na kama yupo basi nimesahau. Kwa hiyo
Kuna matukio adimu sana katika anga za michezo kwa marais kushiriki.
okay.
Mimi tukio ambalo lilinivutia la mara ya mwisho ilikuwa ni ndoa ya Mesut Ozil pale nchini Uturuki. Wakati naoa, best man alikuwa ni rais wa Uturuki.
Ndio. Bwana, hilo lilikuwa limefunika kubwa. Pia zaidi kuna ratiba ya mechi za leo klabu bingwa barani Afrika.
Naam, ratiba ya leo timu ya TP Mazembe atakuwa anashuka dimbani dhidi ya Amazulu FC. Amazulu atakuwa nyumbani katika dimba lao la uwanja wa Moses Mabhida. Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya timu hazikuanza katika hatua ya awali.
Hii ni South Africa sasa.
Hii tunazungumzia Champions League.
Hawa ni wa South.
Kuna timu ambazo zimeanza raundi ya pili, raundi ya kwanza ya kucheza. Moja ya timu ambayo kucheza ni kama tunavyojua Simba Sports Club, timu kama Al Ahly na TP Mazembe. Kwa hiyo leo TP Mazembe ndio karata yao ya kwanza wanairusha.
Endelea.
Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na habari mbalimbali za kimichezo ndani na nje kama ambavyo tumesema, na kila kitu tutawaletea hapa. Niko naye somebody kama kawaida, langu jina naitwa Samuel Martin Peter Shunda, protagonist ama Shunda Nshundi ya wana. Karibuni sana katika kipindi cha michezo.
Okay, hivyo ndo vichwa vya habari ambavyo leo vimegonga na vimetokea katika viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa amekaa sasa na kusubiri ni kitu gani yeye ambacho anahitaji kukisikia katika masikio yake. Wale mashabiki wa Yanga, mimi nafikiri Yanga bwana sasa leo imeweza kujikita kabisa kileleni kuwa kujitangaza kuwa yeye ndio mmiliki wa uongozi, kwamba amesimama juu kule baada ya kumshusha Polisi Tanzania.
Naam, Yanga kwa mtazamo wangu wanaonekana wana jambo lao.
Mechi tatu.
Wanaonekana wana jambo lao, wanaonekana wako very serious. Ukiangalia jinsi ambavyo wanayatafuta matokeo yao, japo unaweza ukasema bado ni mapema sana, lakini kwa tathmini yangu nikiangalia Yanga hii na ile Yanga ya msimu uliopita kuna mabadiliko makubwa sana.
Ndio.
Kwamba kuna jambo linaweza likazuka hapo.
Naam, kuna jambo ingawa bado kitimu sio kwamba wamepata kile wanachokihitaji 100%, lakini at least kuna kitu kikubwa ambacho wamekipata tofauti na ile Yanga ya awali ambayo tuliona msimu uliopita.
Labda tuweze kuzungumzia sasa, ndo tuanze moja kwa moja kwamba tuzungumze zile mechi mbili zilizopita kidogo na mechi hii ambayo ya leo. Mimi nafikiri leo ulibahatika kuangalia soka angalau kwa uchache. Tuzungumze magoli yote mawili ambayo wamefunga afu majina yao yanafanana. Kuna Feston na Faisal.
Tunaweza tukasema leo ilikuwa ni siku ambayo herufi za F zimeng'aa ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu goli la kwanza amefunga Fiston Mayele Bamutu Bakongo.
Feston Mayele. Feston Mayele. Bakongo huyo.
Lakini tukumbuke kwamba Fiston Mayele amefunga pasi amepokea kutoka kwa Faisal Salum FF
Toto. Ya. FF yani. Na goli na
F square. Lakini goli la pili pia limefungwa na Faisal Toto.
akadondosha Faisal shuti moja.
Unaelewa sijui?
Ila kwa upande wangu
Lakini playmaker wa hili goli alikuwa ni Fiston Mayele. Kwa leo ni F square day.
FF leo. Leo kina FF bwana sawa, leo FF wameng'aa sana.
F square day.
Unazungumziaje goli la kwanza na la pili? Kwa upande wangu mimi goli la pili kidogo limenivutia kushinda lile ambalo la kwanza. Nafikiri lile goli la kwanza kama la kipa lile au mabeki.
Hapana, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo mpigaji wa lile shuti jinsi alivyopiga Fiston Mayele, lilikuwa ni swala la haraka mno. Yaani alifanya kitendo cha haraka.
Okay. Okay.
Ni wachezaji wachache sana ambao wanaweza kufanya maamuzi ya haraka maeneo kama yale. Na hii ndio inaonyesha utofauti kati ya Sapong na Fiston Mayele. Yaani wanaonekana kabisa sasa hivi Yanga wana striker ambaye analijua goli lilipo na target vipi ndani ya goli.
Kwa sababu na
Shikalo kama Shikalo, huwezi kumlaumu kipa kwa sababu kipa alikaa katika engo yake.
Ndio.
Na jinsi ambavyo ule mpira ulivyokuja, Faisal Toto alivyopiga kichwa, hakuna mtu yeyote aliyetegemea kwamba Fiston Mayele atafanya turning ya haraka ya kiasi kile na kugeuka na kupiga shuti la kustukiza.
Na kugeuka fast.
Kwa wakati anaangalia ule mpira, Shikalo alikuja kustukia tu mpira tayari.
Sawa sawa. Naona leo una furaha sana ndugu yangu, mpaka sauti umeitoa kutoka moyoni kabisa. Lakini unaonaje Yanga wamemwambia Simba kwa vitendo kidogo, kwa sababu nakumbuka kule Botswana Simba ndani ya dakika 5 wanaongoza 2, Yanga ndani ya dakika 10 wanaongoza 2.
Kuna tofauti kubwa sana ya kufananisha mechi za kimataifa na mechi ambazo za ndani ya ligi.
Na okay.
Yaani hivi ni vitu tofauti ambavyo kimsingi kuvifananisha, unaweza ukafananisha katika dhana tu ya kimtazamo wa kawaida, lakini kitaalam ni vitu vile tofauti.
Vitu vili tofauti. Okay, hiyo ilikuwa ni Yanga leo na
Lakini pia goli la Faisal lilikuwa ni moja kati ya magoli bora kabisa ambayo tumeyashuhudia tangu msimu huu umeanza.
shuti moja kubwa sana
Ni goli zuri, fantastic, amepiga na linahitaji liheshimiwe, liwekwe kwenye kumbukumbu.
na linahitaji liheshimiwe. Okay bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Nipo na Shunda hapa, mwana wa Shunda, na kipindi hewani ni michezo leo. Tupo katika uchambuzi mawili matatu. Baada kutoka kule mitaa ya Jangwani tunaenda moja kwa moja wapi? Tunazungumzia
Nafikiri kwa sababu tupo kwenye taarifa ambazo zinahusiana na michezo ambayo inaendelea kwa siku ya leo. Kutakuwa kuna mchezo mwingine baadaye kidogo, mishale ya ni saa hivi sasa hivi saa ngapi?
saa 1. Sasa hivi tayari.
Tayari?
No, bado kama dakika 17 hivi.
No, bado ya 17.
Namungo pamoja na Azam.
Azam watakuwa dimbani kuwakaribisha Namungo FC. Nadhani itakuwa ni mechi ambayo mashabiki wa Azam wanategemea timu yao ishinde, kwa sababu sare ambayo wameipata dhidi ya Pyramid katika kombe la shirikisho la barani Afrika sidhani kama yalikuwa ni matokeo mazuri sana ya kwa upande wa Azam, kwa sababu walikuwa nyumbani,
Kufuta machozi kidogo. Kwao kwa upande wao. Hata na Namungo pia. Namungo pia.
lakini pia hatuwalaumu sana Azam kwa sababu tunapozungumzia Pyramid ni moja kati ya timu ngumu sana, timu kubwa kutoka barani Afrika, kutoka kule kwa mafarao.
Okay.
Kwa hiyo pia hatulaumu kwa Azam, lakini hatuwapongezi pia.
Ndio. Kwa hiyo tutakuwa neutral.
Tunakuwa tuko neutral.
Yani ile 50-50.
50-50.
Okay, hiyo ni mechi ambayo watu wengi watakuwa wanatarajia kuisikia na kuiona kwa wale ambao wanabahati kuiangalia. Aha, baada ya hapo tunaenda leo, kuna vitu vingi sana sana, tunakwenda moja kwa moja kwenye tusitoke kwanza Jangwani, nafikiri twende hapo kwenye tanzia. Kuna mchezaji amefiwa na baba yake.
Naam. Kuna taarifa ambayo imetoka kwenye official page ya Dar es Salaam Yanga Africa inahusu msiba ambao mchezaji Paul Godfrey Nyang'anya maarufu kama Boxer amefiwa na baba yake mzazi. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram wameposti kuhusiana na huo msiba, na kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, uongozi wa Yanga umetoa pole kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo ndio hivyo swala la msiba.
Lakini hawajaandika tarehe hapa, hawajaandika tarehe wala hawajafanya chochote. Okay, sasa tunaachana na Yanga, tuende moja kwa moja na mchezo ambayo unakaribia tarehe 24 hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ule mchezo wa marudiano sasa kati ya Simba pamoja na X, wanaitwa nini?
Au wanaitwa ex Jwaneng Galaxy Football Club.
X Jwaji. Jwaji. Okay, huu unafanyika tarehe 24 mwezi wa 10.
Tarehe 24 mwezi wa 10, nafikiri game itakuwa ni siku ya Jumapili.
Ndio.
Na viingilio vimewekwa wazi kupitia kwa peji yao ya Simba.
Okay, mzunguko ni shilingi 5,000, alafu VIP BNC ni shilingi 20,000, alafu VIP A ni shilingi 40,000.
Mzunguko shilingi 5,000, 20,000, 40,000.
Kwa hiyo Shunda na kutegemea ni kuone kule kwenye VIP A. Lakini nini tena?
Lakini tukumbuke kwamba idadi ya mashabiki ambao wameruhusiwa kuutazama huu mchezo kupitia pale uwanja wa Taifa watakuwa ni mashabiki 15,000 tu.
Si haba.
Naam, kwa hiyo kama mtu anataka huko serious unatakiwa uwe mapema.
Yes. Awai mapema, awai mapema. Kama anapenda soka na awai mapema.
Ya kabisa.
Vile vile taarifa kwa umma, taarifa kwa umma. Hii ni taarifa kutoka katika klabu ya Simba. Mkutano mkuu wa mwaka 2021 klabu ya Simba kama ifuatavyo. Bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Limited kwa mujibu wa ibara ya 21(1) ya katiba ya Simba Sports Club inapenda kutoa taarifa kwa wanachama wake wote kwamba kutakuwa na mkutano utakayofanyika katika ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere tarehe 21 mwezi wa 11. Mkutano huo utaanza saa 3 kamili asubuhi na ajenda zitasambazwa katika siku 7 kabla ya kuanza mkutano huo. Kwa hiyo ukiwa kama mwanachama na mshabiki umepewa taarifa hiyo kutoka katika klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Yes.
Na niseme tu hapo, wanaoruhusiwa pia kuingia katika mkutano wa klabu ni wale wanachama hai.
Wale wenye kadi eh? Okay.
Kama wewe ni mwanachama mfu basi itabidi tu utulie kwa kweli.
Itabidi. Okay, Shunda, moja kwa moja sasa tutoke hapa Tanzania twende Ulaya, si ndio?
Naam, twende kwenye nje ya bara la Afrika. Na hapa kuna hii taarifa inahusiana na rais.
Rais. Tuanze na rais ya kucheza soka hii jamani.
Naam.
Inasemaje?
Huyu ni rais wa Ufaransa, Mheshimiwa Emmanuel Macron. Emmanuel Macron amecheza mechi ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya kuzipa nguvu foundation za hospitali za Paris. Na huwezi amini, katika hiyo mechi rais alifunga goli kwa penalty.
Kwa penalti.
Na katika kikosi
Alivaa jezi.
chake alikuwa na aliyekuwa kocha wa Arsenal kwa takriban miaka 10, Mheshimiwa Profesa Arsene Wenger.
Ndio. Naye alikuwa kwenye pamoja.
Wenger alikuwa kwenye kikosi cha timu ya Rais Emmanuel Macron, walikiwasha kwelikweli.
Hapo nasikia alivaa jezi namba 3. Rais alivaa jezi namba 3.
Rais alivaa jezi namba 3, bwana Emmanuel Macron alikula uzi namba 3, wakakichafua vibaya mno mpaka katokea penalty, rais nenda kapiga kambani.
Penalti. Aka waya. Bwana, inanoge sana. Michezo bwana ni kitu ambacho cha amani sana, na kama Ingekuwepo watu wote tunafahamu nini maana ya michezo. Yes, kila mmoja angekuwa anapenda michezo kwa sababu michezo ukiwa mfano kama rais alivyokuwepo pale, na maana alitoka kwamba mimi sio rais isipokuwa mimi ni binadamu kama binadamu wengine na naweza nikafanya majambo ya kijamii kama mwingine, kwa sababu hata huo mpira ambao waliocheza, hata hiyo mechi waliocheza ilikuwepo ni kwa ajili ya yani kusaidia foundation fulani kuweza kupata kipato fulani.
Naam, naam. Naam, na lakini pia wahudumu wa afya, wahudumu wa afya wa Point Saint Germain Hospital ndo watu ambao walicheza nao katika hiyo game.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni taasisi ambazo zilihusiana na masuala ya idara ya afya, ya sekta ya afya kwa ajili ya kuzipa nguvu hizo taasisi.
Okay. Okay, tukiachana na rais tuende kwa Neymar kustafu soka. Huyu Neymar JR huyu. Unamzungumziaje na ilikuwaje mpaka aweze kustafu soka hivi jamani mapema mno?
Amesema kwamba
Baada ya kombe la dunia atastaafu.
atastaafu endapo amesema atastaafu baada ya kombe la dunia la mwaka 2022 la kule nchini Qatar. Kwa hiyo sasa kwa taarifa hizi ambazo yeye mwenyewe amezisema, mimi zimenishangaza kwa sababu mashabiki wa soka duniani kote walikuwa wanaamini baada ya Ronaldo na Messi kuwa kando, basi at least akina Neymar pamoja na Kylian Mbappe ndio atakuja kuchukua utawala wa soka. Japo sasa hivi wamekuja kina Haaland, wamekuja kina nani, wachipukizi wengi sana ambao wameibukia, kina Sancho wanazungumziwa, na mchipukizi wengine zaidi ambao wanafanya vizuri katika soka.
Okay.
Lakini Neymar ni mtu ambaye alipewa nafasi kubwa sana na wadau wa michezo duniani kote kwamba anaweza akachukua mikoba. Kwa hiyo kitendo chake cha kusema kwamba baada ya kombe la dunia la mwaka 2022 anastaafu, maana yake ni kwamba vile amewaangusha mashabiki wa soka, lakini pia na yeye ameonyesha kuwa amekata tamaa ya kuwa mchezaji ambaye anatazamwa sana kwa kufanya vizuri zaidi baada ya Messi na Ronaldo.
Okay, hii ni Somba D TV Online. Mimi naitwa Somba D nikiwa na mwenzangu hapa anaitwa
Samuel Martin Peter Shunda, protagonist Shunda Shundi ya wana.
ya wanasema wakati ni ukuta. Mi nafikiri tumejaribu kujadili na kuweza kuchambua kadiri ya uwezo wetu, ingawa bado kuna vitu vingi hivi nafikiri tutavikusanya na tutawaletea hata kwa baadaye, kwa sababu kuna mechi ya Namungo pamoja na Azam pia, bila kusahau kuna ratiba ya mechi za la klabu bingwa Afrika, kuna mechi za Kiafrika zimechezwa leo na kuna ligi tofauti tofauti.
Naam, naam.
Kutokana na muda tumeweza kuwakusanyia hayo kwanza kwa siku ya leo. Una lolote mheshimiwa?
Lolote mimi nawasa ndugu zetu wa Azam, kwa maana mchezo unaokuja wanaocheza dhidi ya Pyramid ni mchezo mgumu, lakini mimi nasema siku zote sare ya bila kufungana ni nzuri zaidi kuliko sare ya kufungana.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo sasa wakienda kule manake wakipata sare ya 1-1 manake Azam wamepita. Kwa hiyo wajitahidi katika hilo.
Okay.
So mwisho naweza nikasema kwamba usisahau kusubscribe channel yetu.
Mwisho, Somba D TV Online, kushare comment pamoja na like
Naam, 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 naam. Kushare comment pamoja na likes za kutosha kabisa kama yote.
na makopakopa juu ya kujaa.
Naam.
Shut up kwa washikaji wote. Thanks you. Good night.